Economic empowerment.
Kazi nzuri hiyo imefanywa na wakfu huo wa Safaricom. Tukisonga mbele, vijana kaunti ya Samburu wameshauriwa kujihusisha na shughuli zitakazowasaidia mashinani badala ya kujiingiza kwenye uraibu wa mihadarati na uharibifu mwingine. Gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit amesema anapanga kukutana na vijana ili kubuni mikakati ambayo itawainua vijana ili kuboresha maisha yao.
Nimejitolea kuwasikiza, niseme ndio nijue nini nawasaidia, baadaye mimi niseme vitu yangu ambayo labda ni vitu ambayo itasaidia the youth to lead the youth program in this country, and I will be helping them implement those programs. Lakini hao wenyewe ndio watadevelop, hao ndio wenyewe wataniguide. Kazi yangu ni kuwatafutia njia ya kuendeleza hizo program.
We decided to do cleanup exercise, planting almost 300 trees in Maralal to support the commitment of our president of building a green space and also building a forest cover in Kenya.
We are calling on for all youths in Samburu to come and help us to take action of the activities that are around that we are doing, cleanups in the county. And also we are here because we know that youths are the ones who have ideas. They are the policy makers. They are the people who will bring the other people on board on activities that are the ones that will help the other citizens of the country.
Na kundi moja la vijana kutoka Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, sasa linatumia michezo kama njia moja ya kuepuka maovu yanayochangiwa na unywaji pombe haramu na matumizi ya mihadarati. Kwa muda wa miezi 4, kundi hilo limekuwa likitayarisha hafla ya michezo kutoka vijiji tofauti za eneo hilo, ambapo wamekuwa wakishindana kupitia soka, sanaa na michezo mingineyo. Kulingana na Timothy Kariuki, vijana hao hutumia muda wao wa ziada kwenye michezo, jambo ambalo wasaidia kuepukana na pombe haramu na dawa za kulevya. Kutokana na juhudi zao, vijana hao sasa wamepata msaada kutoka kwa viongozi na serikali ya kaunti ambayo imewatuza kwa sare, viatu na bidhaa nyinginezo.
Hii tumeona faida nzuri sana ya kuwa na mipira kwa sababu wachezaji na vijana hawajihusishi na dawa za kulevya siku hizi, kwa sababu kama wako busy na wako kwa uwanja hawatakuwa na tabia mbaya ya kunywa dawa za kulevya na mambo ile ingine. Kitu ingine tumesema, tukikuja kwa uwanja tunafanya ile kitu inaitwa network. Tunajuana mashinda yetu, tunajua talanta zetu na tunapangana vizuri.
Vile sisi tunafanya kazi kule parliament, kule county assembly, kazi yetu ni kusupport governor, ndio tuweze kupata development katika county yetu. Tunataka youth wawe na development, tupate opportunities, kila mtu apate opportunities. Hatutaki eti kudisappoint watu wa Kirinyaga County.
Kuna pesa gavana ametenga ya kusupport youths, women, PWD. So hiyo mambo yote inafanyika ni kupitia uongozi mwema wa gavana wetu, na tuendelee kumwombea na yeye azidi kutufanyia development.
Wanafunzi wasiopungua 2,000 wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu baadaye.